Kwenda kwa Regina, nimechill pale, leo narudi. Si nimekutana naye njiani. Ni vipi asiniwakie? Alafu yupo na wenzie, akiwepo mwanamke. Alichofanya ni kunifokia kama mtoto mdogo ili wamuone kwamba ni kidume sana, anajua. Sasa yule mimi nitamchezesha mchezo mmoja. Anajifanyia sterling eh? Mimi najua kumalizana naye. Wewe subiri. Yule mimi simtaki tu katika maisha yangu. Kila nikifikiria ataniendesha sana. Yaani ni mtu fulani haelewi, unajua? Haelewi. Yaani he's like a madman, you know? Kwa sababu ana mambo kibao, alafu ni mtu so smart, hana smart mind.
Sasa dada jamani, wewe mtu ushamuonyesha kila kitu, kila aina design ya upendo umemuonyesha. Hakujali, hakuthamini, haoni umuhimu wako kwenye maisha yake. Unamng'ang'ania wa nini?
Ila
Kama una move wewe move, hakuna cha ila. Nini sasa?
Malaika, issue ni kwamba nimekaa naye nina muda gani? Nimekaa naye na muda gani mimi Alidadi? Alafu kuna vitu vingi nimepoteza kwa ajili yake. Nimetupa muda wangu. Nilimwona kama atakuwa ni mwanaume sahihi, lakini kila ninapojaribu kumvumilia, huwezi amini mimi nikiwa naye nakuwa mdogo kama nukta.
Basi ndo vizuri.
Atakaponisikia kwenye bomba. Wewe subiri.
Sawa.
Urudi kubishana na watu wako.
Amna dada bana.
Ah, Malaika rafiki yangu, si umekuwaje?
Eh, dada keti naye bana.
Sasa unabishana nao wala wanakusaidia nini? Mbona ukuwa hivyo mdogo wangu? Alafu siku nyingine ukiona nimefika, naomba unifikishe kwanza nyumbani. Hizo habari za kubishana na wenzio huko huko. Ukiniingiza ndani mimi endelea na mambo yako.
Basi dada limeisha.
Je, yote yote.
Niweke yote.
Kuumizwa, nimeumbiwa kuteseka.
We, hiyo mitano.
Haina shida.
Najiuliza yuko wapi atanifanya nitabasamu na mapenzi. Yeah. Yuko wapi atanifanya nisitokwa tena machozi.
Robin. Robin. Wewe. Ina maana muda wote unakuita ulikuwa unisikii au dharau? Sina kuuliza. Ina maana mimi siku hizi nikiwa nakuuliza maswali unijibu, si ndio? Sasa ratiba humu ndani iko vile vile kama nilivyokuambia jana. Humu ndani hutokula, hutokunywa, hutolala na hautofanya kitu chochote humu ndani mpaka uniambie ukweli na unijibu yale maswali yangu hayo matatu tu. Ulikuwa wapi? Nundu nundu ulizokuwa nazo ulizitoa wapi? Na kiburi chako ulichonacho sasa hivi cha kuwa na kuuliza maswali hunijibu umekitolea wapi?
Muda ukifika dada nitakwambia.
Muda? Sasa mdogo wangu, umekaa na swala muda wote huo hata kuniambia eh? Na umejiingiza kwenye mambo ya wizi mdogo wangu, hata hujaniambia eh? Mdogo wangu, mimi ni dada yako, napambana kwa ajili yako mimi. Napambana ili wewe ule mdogo wangu. Mdogo wangu, japokuwa ndo wewe, lakini ungenisikilizaga mdogo wangu. Mdogo wangu, mimi ni dada yako. Mimi napambana wewe ule. Napambana wewe uvae, japokuwa kuna siku kinakosa. Eh? Kwa nini mdogo wangu, kwa nini Ukaenda kujiingiza na masuala hayo ya wizi, ungepigwa huko eh? Au ungeuawa? Mimi ningeficha wapi sura yangu? Au sura yangu mimi ningeiweka wapi? Eh? Nakupenda sana mdogo wangu, nakupenda sana. Kwa nini umefanya hivyo eh? Mbona mimi napambana kwa ajili yako?
Siwezi, nashindwa, mie nimeumbiwa kuumizwa, nimeumbiwa kuteseka, hata hisia zangu nahisi nazipoteza. Najiuliza yuko wapi atanifanya nitabasamu na mapenzi yeah. Yuko wapi atanifanya nisitokwe tena machozi? Najiuliza yuko wapi atanifanya nitabasamu na mapenzi? Yuko wapi atanifanya
Maisha mbaya, changamoto nyingi sana.
kunipa furaha?
Kila unalopanga kulifanya bado linakuwa hivi.
Nani wa kunipa furaha?
Sasa zote ziba. Mpaka leo sina mwelekeo bado.
Maana na homa homa
Au kwa sababu napambana mwenyewe. Okay.
maana na homa
Lakini hata ile mimba.
Sasa sikia nikwambie kitu. Unakumbuka nimekupanga kuna mchongo, si ndio? Maana tuna pesa hiyo sote kipesa, benki kila kitu pale. Sasa zile mali zote inabidi zibaki kwa za kwetu. Tutengeneze mai au sio?
Yes.
Mie nimeumbiwa kuumizwa, nimeumbiwa kuteseka, hata hisia zangu nahisi nazipoteza.
Huyu ndio akawa mwanamke sahihi. Kwani mwanamke wangu hapambani kama yule? Yule mwanamke wangu muda wote anawaza movie movie na yeye. Movie movie na yeye.
Najiuliza yuko wapi atanifanya nitabasamu na mapenzi yeah.
Sio kweli.
Yuko wapi atanifanya nisitokwa tena machozi?
Acha nimtafute. Nimwambie ukweli.
Najiuliza yuko wapi atanifanya nitabasamu na mapenzi?
Kwa sababu changamoto za huu maisha zinasababishwa na sisi wenyewe.
Yuko wapi atanifanya
Huenda mwanamke ananitia ugumu katika maisha. Kwa sababu natafuta pesa nyingi, ukija ndani hamna pesa, na yeye mwenyewe hayupo kaenda kuigiza. Kwa pesa zangu mimi anachukua napeleka katika kuigiza ama vipi? Ya. Acha nimtafute hata kwa marafiki zake. Siwezi kukaa na mwanamke mradi tu.
Hivi udugu wangu, hivi kweli unatoka na Cheusi kweli?
Mimi nitoke na Cheusi?
Ndio wewe.
Hivi uko serious kabisa?
Sasa udugu wangu jamani, si uniambie kama unatoka naye, mimi si udugu wako tu. Ni chane kama unatoka naye, kwani shida iko wapi?
Sina mahusiano na Cheusi mimi. Ila huyo Cheusi ndo ananitangazia mimi vibaya mtaani, lakini mimi na Cheusi vitu viwili tofauti ndugu yangu. Tena usinipandishe mashetani yangu kabisa. Hapa penye nilipolala hapo nilipoamkia Mungu mwenyewe ndo anajua ndugu yangu. Oho.
Basi mimi nikataka nishangae. Yaani mtoto mzuri kama katoka na Cheusi, Mungu wangu, wanaume wote bado wangekuwa wamekufa. Yaani wewe kwenda kutoka na Cheusi, mbona maajabu? Sasa sikia, twende tukamwashie. Hajatujua si watoto wapi.
Wewe nayo wa moto unajikuta Beyonce wewe.
Oi nini wewe?
Ah.
Hebu tuondoke.
Ila twende. Yaani huyo Cheusi ama zake ama zangu. Yaani ananitafuta. Anachokitafuta mwaka huu atakipata. Yaani nakwambiaje?
Tuondoke.
Nitapewa notice mule ndani. Twende.
Yaani.
Halo? Si nilikutumia message jana, kwani hujaielewa? Amna, sio kwamba nafanya. Nimekukumbusha kwamba jana nilikutumia message na ilikuwa inaelezea yote.
Mbona kupigia simu yangu haushiki? Sawa. Nimempigia dada yako simu kuhusu hichi kikao cha familia. Mpaka sasa hivi bado hajafika. Hebu ngoja nimpigie au umemwona?
Hata mimi mwenyewe hapa.
Yes. Dogo. Umefika hapa? Kwani wewe si ulikuwa unajua leo kuna kikao cha familia na nimeshakwambia tokea asubuhi?
Kaka bwana, mambo mengine unajua kwanza tuangalie. Yaani mimi kaka niache shughuli zangu huko ambazo nilizifanya, nije hapo kwenye kikao eti kwa ajili ya hicho kitoto kidogo. Nije hapo kwa ajili ya hicho kimende. Kaka hicho tunakiwasha mikofi tu iko. Wewe mshindo wewe kaka, wewe mkusanye mtia makofi mmalizane. Mimi niache mambo yangu kibao huko nije kuhangaika na yeye. Kwa nini kweli kaka nitaweza kweli mimi?
Kwa hiyo hauwezi kuja leo.
Bwana mimi ratiba zangu zimenibana. Alafu mimi habari za vikao vikao kama hivyo vya umondazimu mimi msinishirikishe. Mimi nitakuja nimkung'ute nimtoe mavumbi. Hapa nilipo tayari ishaliwa kwenye dubu huko. Alafu sasa hivi tena mje kuniambia sijui habari ya vikao sijui ni nini. Wewe kimende hicho kinakushinda kaka, afu nakikufanya tu nakitia mikofi habari kuisha malizana naye bwana. Mimi hapa nishapunga huko kwenye kamari. Hapo naona anakuja kuniuliza.
Hivi kaka, kwenye hii familia mnanichukuliaje? Mbona inaonekana kama wote hamnipendi, mnanichukia? Kwani mimi kosa langu lipi? Hadi dada mnaongea naye kuhusu kikao, kikao chenyewe mmeanzisha kuhusu mimi. Nimekosea wapi? Eti mpige makofi, nimemkosea nini? Naumia sana. Ila nadhani yote haya yanatokea kwa sababu mama na baba hayupo. Ila laiti wazazi wangekuwepo, sidhani kama yote haya yangetokea.
Kwa hiyo una uhakika kwamba wazazi wetu wangekuwepo haya yote yasingetokea? Angalia kuwa wewe ndo msababishaji wa haya yote. Yaani hata hichi kikao nimekiita kwa ajili yako. Alafu sasa hivi unaniambia baba na mama wangekuwepo, ina maana pia hizi fedha ungewaletea pia na wenyewe. Eh?
Pesa gani nilizoleta? Au ni kitu gani nilichofanya? Nimefanya nini ambacho cha ajabu hadi mniweke kikao, sijui mnitukane, sijui mpige makofi? Nimechoka. Sasa imefika mwisho. Nitaangalia maamuzi yangu na nyinyi mfuate maamuzi yenu, maana mshanichoka.
Atanistiri nani? Amini bado sijamjua, nisimfiche chochote, vyote atavijua, maana peke yangu
Mimi nikwambia mimi sitaki. Wewe ukalazimisha. Sasa mimi nifanyaje sasa?
Bonde la Chelsea hiyo shoga yangu. Yaani hiyo ni Chelsea mzima mzima na ile rangi yake kaingia kwenye ile piu. Tunafanyaje sasa? Ndio tushaliwa.
Tuiombe. Mimi na wazo moja.
Ewe mama, wewe nakuomba wapi na wapi? Mwenzio mimi mwenzio mambo siyajui.
Tuna bonge la wazo. Wazo tukilifasha tunatoboa.
Wazo gani hilo?
Hapa lazima tutoke na lenji. Tuombe.
Wewe shoga yangu na mimi nakuomba wapi na wapi? Mwenzio sijui kuomba. Yaani mimi nachojua ni kuomba na Chelsea kuja kucheza hapa. Mambo ya kuomba mimi siyajui.
Mimi babangu aishaye kwa mchungaji.
Basi nifundishe.
Anaka acheza dubu. Yule sipakoma yule. Hauna mfananisha. Yule sikitolando yule. Ya. Wanawake au misungo? Hebu angalia wanahesabu 200 tija milioni. Uliona wapi? Kwani mchina babu yao baba yao? Yaani kweli 200 je milioni? Sije kuona hichi kitu. Haya, ndio maana waolewi. Toba ya Rabi Chelsea mie. Wasije wakaniona bure.
Sema basi na wewe Amina, usitie kinuksi.
Amina, hiyo 200,000 ije nzima nzima nakwambia, ije nzima nzima yani.
Tupate na lenji. Mtaa mzima tukome kwa Tucheze na vikundi vikoba vyote tutusue.
Baba ni lenji.
Tunatoboa hii, tunatoboa. Mungu ashajibu kudareki. Tulia, twende mwanangu, twende, twende.
Atanistiri nani? Amini bado sijamjua, nisimfiche chochote, vyote atavijua, maana peke yangu siwezi, nashindwa. Mie nimeumbiwa kuumizwa, nimeumbiwa kuteseka, hata hisia zangu nahisi nazipoteza. Najiuliza yuko wapi atanifanya nitabasamu na mapenzi yeah. Yuko wapi atanifanya nisitokwe tena machozi?
Najiuliza yuko wapi atanifanya nitabasamu na mapenzi. Yuko wapi atanifanya nisitokwe tena machozi. Nani wa kunipa furaha,
Kwa kumbilisha ukaniponda mimi Pacome.
atanihurumia? Nani wa kunipa furaha? Nani ataniona?
Niko nauza dawa mgongo, TI, pia natibu magoti ukiwa nawaka moto. Niko na dawa ya mapenzi pia. Kama hii hapa. Ukiwa na mpenzi wako unachanganya kwenye maji, chumvi ya mawe, unaogea, ukiwa na mtaja anakuja nyumbani.
Unajua unaletea dawa za mapenzi ambayo mimi na shida ya mapenzi.
Sio hivyo, sijafikiria hivyo, ila niko nauza dawa.
Au ule ambao mimi mgonjwa.
Sijamaanisha hivyo.
Atanistiri nani? Amini bado sijamjua, nisimfiche chochote, vyote atavijua. Maana peke yangu siwezi, nashindwa. Mie nimeumbiwa kuumizwa, nimeumbiwa kuteseka, hata hisia zangu nahisi nazipoteza. Najiuliza yuko wapi atanifanya nitabasamu na mapenzi. Yeah. Yuko wapi atanifanya nisitokwe tena machozi. Najiuliza yuko wapi atanifanya nitabasamu na mapenzi. Yuko wapi atanifanya nisitokwe tena machozi. Nani wa kunipa furaha?
Wewe Kitolondo, shida yako hiyo hapo.
Nani wa kunibembe?
Ehe, wewe roboto umetokea wapi?
Dada, mimi na njaa.
We mtoto wewe, yaani kupitisha siku bila kuona ndo kama hivyo utakufa. Mungu wangu. Mungu wangu.
Njaa saa 10 unataka kuniambia mchana ujala? Wakati mimi nimepika ugali nimeacha kwenye poti, wewe unafanya kazi ya kuzuura mitatu. Haki ya Mungu, mdogo wake Kitolondo ana shida sana. Una shida babangu.
Hebu subiri. Wewe dogo wewe. Yaani sisi tumetoka kwenye dubu tumeliwa hata. Yaani hapo unavyonia hata shilingi 100 sina. Alafu una 100, hii 100 sikupi.
Wewe mrudishie mdogo wangu hela.
Wewe tulia na wewe nini bwana?
Wewe ubazazi wako kudadeki.
Sitoi mimi 100 mimi sitoi.
Mrudishie mdogo wangu hela.
Wewe Kitolondo vipi? Mimi simpi. Yaani hela zangu zote zimeliwa alafu nimpe 100. Wewe mimi naumwa simpi. Yaani sisi tunatoka kuliwa hela alafu
Wewe hiyo tabia yako ya kuhangaika ovyo hiyo kama farasi, nakwambia nitakuja nikukunje nikusuuze siku moja, nitakufungia ndani kutwa mzima chia. Wallahi nakwambia.
Ewe mama, wewe tulia bwana, hebu tuondoke.
Usiniangalie, geuza kutoka nyumbani na utanitambua leo.
Homa, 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 homa. Homa, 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 homa. Oh. Maana na homa, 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 homa. Homa, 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 homa. Homa, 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 homa. Oh. Atanistiri nani? Amini bado sijamjua, nisimfiche chochote, vyote atavijua. Maana peke yangu siwezi, nashindwa. Mie nimeumbiwa kuumizwa.
Domo la udaku mbea zaidi ya maba, kupenda majisifu na kujipa umba. Domo la udaku na sile na sile na sile, kuwa njema na kuwa salifu. Wewe tunajifu. Yaani mwaka huu nakwambia nikipokea ila mchezo, yaani majirani mbona watanikoma, nitafunga Kigoma mtaa mzima kudadadeki. Afamasiara nini? Yaani mtaa huu atanikoma. Ha? Yaani nalifunga dundo hapo nakwambia. Yaani ha? Domo la udaku mbea zaidi ya maba, kupenda majisifu na kujipa domo la udaku na sile na sile na sile. Wewe tena na huku wewe dada, umekuwaje ndugu yangu kama Israeli na roho yangu? Haupoi? Haya, kilichokutoa kwa mguu mosi mguu pili kukuleta hapa nyumbani kwangu kitu gani? Mwana kuyatafuta mwana kuyapata. Leo nakwambia sikuachi. Hapo hapo nyumbani kwangu. Hapo hapo nyumbani kwangu nakwambia dadi. Hapo hapo nyumbani kwangu sasa jichanganye. Dadi nakwambia nitakuitia kelele za mwizi. Maana naona umezamilia shari. Kilichokuleta hapa nyumbani kitu gani? Maana mimi sikuwa na miadi na wewe. Kilichokuleta hapa kitu gani? Nakwambia dadi, unalolitafuta utalipata. Mimi ndo Kitolondo. Uuliza mtaa mzima baba langu hapa atakwambia Kitolondo ni nani. Nakwambia umejichanganya. Leo umekuja nyumbani kwangu mimi. Majirani! Majirani! Majirani!
Ae! Wewe vipi? Mbona kwa kama lalo kopwa? Eh?
Yaani ukiniona tu makelele. Wa. Kuna muda mwingine sinaga stimu za makelele. Na ya kwangu uliyofuata hapa. Si unanielewa? Sete shobo. Wa wewe. Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa. Njoo hapa.
Eh?
Hivi wewe unajielewa kweli wewe?
Hivi dada unajiongeza? Una akili sawa sawa?
Ah. Kwa hiyo mimi nimeshakuwa chizi, si ndio?
Yaani mimi kukukalia kimya siku zote unaniona mimi mjinga eh? Unahisi unaweza ukanitreat tu unavyojisikia, si ndio?
Unajua unanichekesha sana. Mimi naenda kuwaso na kuja nyumbani nilete chakula haupo. Yaani wewe kila siku mtu wa kutoka. Oa, sikiliza. Sio nikolomea. Wewe si mwanamke, unajiweza. Una maamuzi.
Wewe sikia, sikia dadi, sikia tena usinione mimi mjinga, sawa? Kukukalia kimya siku zote nilihitaji ujione ni mwanaume. Uweze ku stand by yourself as a man. Alafu sasa hivi unaniona mimi mjinga kukaa kwangu kimya. Unaweza ukanitukana mbele ya mtu yeyote yule. Na unaweza ukanichukulia poa. Sikia.